Kwingineko mtazamaji, ni kwamba ubovu wa mipango miji ndio chanzo kikuu cha mafuriko yanayoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali jijini. Akizungumza baada ya mazungumzo na katibu mkuu wa wakazi Joel Aromonang, rais wa taasisi ya wahandisi wa Kenya Shammah Kateme alisema kwamba wamekuwa na msururu wa mazungumzo katika mkutano huo, na muhimu miongoni mwao ni haja ya kufanyia kazi upya na pia mipango ya miji katika jiji na hitaji la kuhusisha wahandisi wataalam vile vile pia katika kuongoza idara muhimu za miundo msingi katika serikali za kitaifa na zile za kaunti.
We understand there is an approval for the State Department to employ at least 10 engineers in each of the 47 counties. We want to call upon the PSC to expedite this role so that the State Department for Public Service can have presence in each of the 47 counties, engineers who can actually oversight and supervise development taking place.
We have proposed ways of working together with the Ministry of Public Works so that we can build the capacity of people implementing these projects to make sure that public gets value for the taxes that are involved in the implementation of projects. And we are looking forward to carry out capacity building initiatives that IEK carries out to make sure that we see improvement.
So we call upon government to open doors, and we will collaborate and work together to ensure that we manage the rising pending bills.
Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot amewahimiza madaktari kukubali